Tonight on My Culture, we take you to Thika, where a unique wedding ceremony unfolded, a deaf wedding with all the beauty of tradition, faith and family.
Well, it was pure love expressed through a unique language, and our reporter now takes us inside this unique celebration.
At Thika, a wedding ceremony is underway. Inside the church, friends and family have gathered, dressed for the occasion, ready to witness a sacred union. The mood is festive, the atmosphere warm, and the anticipation unmistakable. But as the service begins to unfold, it becomes clear that this is more than a wedding. It is a celebration of identity, a celebration of language, a celebration of deaf culture. Many of the congregants are deaf, and Kenyan Sign Language is the heartbeat of communication in this space. Here, conversations flow through expressive hands, attentive eyes, and faces that carry meaning with every emotion. Outside, the bridal party makes final preparations. Bridesmaids confirm they are en route. Groomsmen take their positions, and the church settles into a quiet excitement, waiting for the moment that signals the beginning of a new chapter. Soon, the vehicle carrying the bride arrives at the church entrance. A ripple of joy spreads through the congregation. As the groomsmen and bridesmaid make their way into the church, they dance in celebration because in deaf culture, joy is not only heard through music, it is also seen through movement, rhythm, and expression.
Tukija kwa watu ambao wasioweza kusikia, kwa inakuwa tofauti. Wanaweka, kunakuwa na mziki, na ingawaje watajumuika na wenzao ambao wanasikia, wao wataweza kufuatia zile midundo ya miziki, kufuatia mtetemeko ya zile midundo ya mziki.
The clergy follows and the service officially begins. The groom makes his way to the altar, composed but visibly moved. The flower girls walk down the aisle and the congregation rises in readiness for the bride's entrance. The music continues, but here it is experienced in a fuller way, through vibration, through timing, through coordinated movement, and through the unity of the moment.
Ingawaje kunakuwa na changamoto au tuseme upungufu kiasi, sababu katika harusi ya watu ambao wanaweza kusikia kunakuwa na shangwe, vigeregere na pia kuna vifijo na nderemo. Utapata katika sherehe ama kwa ile harusi hamna vifijo wala nderemo. Sababu gani? Wale watu hata ukipiga nderemo hawezi kusikia, kwa sababu katika mawasiliano yao sana kwa 100% hutumia mikono katika kuwasiliana na pia macho kama masikio yao.
Then the bride makes her way into the church. It is a scene of beauty and pride, one that reflects the power of community, not simply as guests, but as witnesses who understand what it means to be included and what it means to belong. The ceremony follows the familiar structure of a Catholic wedding service. Prayers are offered, scripture is read, the word is brought to the altar, but standing near the altar is a key figure, an interpreter, ensuring every part of the service is accessible and that every word spoken is fully understood through sign.
Nikilinganisha na wengine wao wanaweza kusikia, naona tu wako sawa, sababu ingawaje wakipata mtu wa kuwasaidia katika lugha ishara, unapata tu wanajumuika na wanafuata vile wengine wanafanya, Ambao wako na uwezo wa kusikia.
For the deaf community, sign language is more than communication. It is identity, it is connection, it is culture. The vows follow, led by the priest, as the couple makes their promises with clarity and intention. Their commitment is expressed not in volume, but in meaning, visible, deliberate, and deeply personal.
Kwa kinywa chako. Nami nawaambia ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake.
Tukija kwa wasioweza kusikia, atumie ishara ya mkono, atatumia mikono, na kama unahitaji kuweka pete kwa mkono na ile mkono ndio unatumia kuwasiliana nayo, tukija hapo unapata bi harusi ama bwana harusi anapatia msaidizi wake ili aweze kupokeza mwenzake yale maneno ya ndoa fulani na kupenda ama na kuchukua kama mchumba wangu, kama mke wangu, kwa lugha ishara.
Bwana azibariki pete hizi mtakapokutana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Semeni amina.
Then come the rings, a simple exchange, yet heavy with significance, symbols of love, fidelity, and lifelong partnership. The sacrament is taken, hymns follow, and prayers are offered for the couple's journey ahead. And finally, it is time for the signing of a marriage certificate. The couple steps forward to make the union official, witnessed by loved ones who have walked with them and supported them. In a tender final gesture, the bride carefully folds the marriage certificate and places it into her newly wedded husband's pocket, an intimate act that feels symbolic, almost like sealing the day's promise close to the heart.
Watu wengi wako na wivu sana. Kwa hivyo sio kusajili ndoa yako, watakuja kuvunja hiyo ndio ndoa. Hivyo ninaomba sasa kwaya mtuimbie wimbo ya waketi.
Hii harusi hakukuwa na mazungumzo mengi ya watu kusikia, ilikuwa harusi tulivu. Hata watu wakipiga vigelegele unapata hakuna zile mbwembwe, shangwe nyingi. Ingawaji kwa watu wanao uwezo wa kusikia, ile harusi wakati wamevishana pete unapata kuna ile shangwe na vigeregere mpaka zinasikika. Ingawaje huku hata mngepiga zile binja na vigeregere wao hawezi kusikia. Kwa hivyo hata makofi yao yakipigwa unasikia kuna utulivu, unyamavu. Naweza kusema ilikuwa ya kipekee kwa mna tukilinganisha na wale watu ambao wanaweza kusikia.
In this church, in this moment, we are reminded that culture is not one size fits all, that love does not need sound to be real, and that a community does not need to be loud to be powerful.
Baada ya harusi huwa wanaenda fungate ama honeymoon kama wengine.
Jackie Wambiru, My Culture.